Umaarufu ulikutaka wewe au wewe ndo uliutaka umaarufu?
Mimi niliutaka. Huwezi kusema eti jambo lilinitaka lenyewe, kwani lilinifuata nyumbani? Si
Kuna watu na nyota zao umaarufu unawafuata.
Mimi ulinifuata baada ya kuwa Instagram. Nilikuwa Instagram nikajulikana kupitia picha za nusu hivyo, lakini baadaye nikaja kubadilisha brand after singing. Unaelewa, huwezi kuwa mwanamuziki au mimi nilikuwa tu napenda kupiga picha photogenic, yani napiga tu mapicha yangu makali na post nimemaliza, but end of the day kama una nyota ya kujulikana, una nyota ya star, utajulikana tu, you can stop it from anything. Sababu kuwa star pia ni kazi, sio kila mtu anaweza kuwa na fame, ni talent. Ndio maana unaona kuna watu wanaenda kabisa mashindano wanashindania kuwa GIGY MONEY, mtu anaimba kabisa sauti huko kama sauti ya saba kanisani huko. Ndio hivyo, lakini waamini ni talent. Alafu mimi mamangu alikuwa miss, alikuwa rapper, alikuwa vitu vingi. Kwa hiyo hii ni kwenye damu yangu. Hata isingekuwa mimi niko shule naigiza maigizo. Niko shule naingia na kwanza wewe kama mfanya interview nilosoma naye akwambie.
Okay. Okay, kwa maana hiyo unaweza kusema picha ambazo ulikuwa unapiga zile za nusu nusu maungo yako yako wazi ndo zilikupa star Instagram.
Na nilikuwa nasoma form 1 kama mlikuwa mlijua, naomba tu nitoe exclusive. Nyinyi mmeanza kunijua mimi niko form 1. Nimemaliza shule 2015 form 4. 16 nimeajiliwa. Nikafanya kazi East Africa as a TV presenter na Sam Misago. 2017 niko Clouds. Sasa hivi GIGY MONEY. So nimetokea kwenye vitu vingi, sijapita mitaani sana. Nimetoka shule, nimeingia kwenye kazi, nimeingia kwenye fame. Ni vitu vilinitaka kwa sababu sikutaka hata kutegemewa. Sikutegemea kufanya hata pale na Sam hata siku moja kwenye maisha yangu, kuwa mtangazaji kwenye maisha yangu. Ila ni watu waliona, ni Boki aliniita, aliongea na mimi akaniambia Gigi, you can be personality, lakini kwa muda ule akili yangu haikupevuka kuelewa nini natakiwa kufanya kwenye TV. Yaani nilikuwa naona kucheza ndo deal. Yaani kama mimi nakata viuno, kata viuno, kata viuno, East Africa wenyewe wanaelewa. Lakini sasa hivi nimepavuka kiakili, nimekuwa najiona mimi ni mtu mzima zaidi ya watu wazima niliowahi kuwa face wakati niko shule. Kwa sababu mistake nyingi wamezifanya kwenye jamii, ni vitu vingi wamevikosea, nataka kuviweka sawa sasa.